Karibu Your Excellency, lakini nataka niseme baada ya hii, Your Excellency, come back to see us again. Asanteni sana.
Asante sana.
Thank you.
Asante mheshimiwa.
Pole kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana na asanteni sana kwa kunitambua. Asante sana Bwana Rais, na asanteni sana viongozi wangu. Leo siwezi ongea, asanteni sana.
Asante sana Salasya, Mheshimiwa Salasya.
Your Excellency, naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, Kiambu County. Asante sana, pole kwa familia.
Asante sana Mheshimiwa Kururia.
Mheshimiwa Rais, familia wote, kwa majina yangu naitwa Oscar Sudi, mjumbe wa Kapseret, poleni sana.
Asante sana Mheshimiwa Sudi.
Asante sana waumini wote wangeongozwa na rais wetu, jamii. Mimi naitwa Didmus Wekesa Barasa kutoka Kimilili. Rambirambi zangu tu hapa, na niseme jambo moja kwa Kifaransa. Ekhima enina khumusala niwakilengele wamanya nelikhasi namwe secha nawachakha nekhima nofuna kamasakari wela mwe chikhabi.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Si kawaida tuombe vitu fulani kwa mazishi, lakini pia nianze na kukushukuru. We don't take it for granted for you in between your very busy schedule kukuja hapa kujiunga na familia ya Chebukati na kulia na sisi. We've gone through a lot of speeches that were given, and Your Excellency, I can confirm you are a true friend for all the support you've given. Kimaendeleo, Mheshimiwa Rais, barabara ya Tongareni kukuja hapa kwetu Kiminini, umepeana ile amri, the advertisement is out. Phase 1 inafika Sikhendu, phase 2 inaendelea kupita Barberton, iende Saboti mpaka kule Endebess. We say thank you, Your Excellency. Vile vile barabara ya Reselu Eldoret Kitale, hiyo inapita Soi, inapita kwangu pia na Likuyani na Cherengani on the other side. There's been a lot of fatalities in terms of accidents. And you've just confirmed through the ADB funding that tunapata hiyo barabara. Accidents zilikuwa ni nyingi sana. Kupitia kwa hiyo barabara mambo itakuwa sawa. Kurudi hapa kwetu nyumbani. Thank you very much for the big market. The advertisement is out for the modern market over 400 million. We thank you, Your Excellency. Vile vile soko ile ndogo ya Bikeke tunasema asante. Vile vile, Mheshimiwa Rais, we are a country that forgets our heroes very fast. This man lying here was a great man. And I've learned a lot from Chairman Chebukati. Very, very humble. He had his eye on the ball. He delivered what he had to deliver. My request, Your Excellency, we've got Sabata Secondary School. Nitaongea kwa Kiswahili ndio wananchi wajue vile walikuwa wamenituma nimefikisha habari. Shule hii tuna shida ya shamba. Na ningependa kuomba kwa hisani yako Mheshimiwa Rais, if we will get some additional land and we call that school Wafula Chebukati Center of Excellency.
Mheshimiwa Rais, yangu nitasema tu mambo moja mbili kwa ufupi. Your Excellency, the man lying here, tulikuwa na maongezi jana kwa nyumba na tukaongea mambo mingi sana. Your Excellency, tukiwa kwa Senator Cheptumo, nilikuwa nime invite wenzangu tukuje kwa hii mazishi kumsindikisha mzee Chebukati, na nikimweleza mmoja wetu akanieleza huyo mzee aende ajizike. Your Excellency, it was very painful because tukijua ile sacrifice huyu ndugu yetu alichukua kwa hii country, he is a man who have a very decent and respectful send-off. Your Excellency, mimi kwanza nataka nikupongeze na niseme asante kwa ile maneno ulifanya kule jana, Sasa serikali yetu yote iko pamoja, Your Excellency, na hata hawa watu wa Trans Nzoia wengi walifurahia ile mambo ilifanyika jana. Tunakushukuru sana kwa hiyo umoja ya kusukuma serikali. Umewacha mambo yako yote, umeamua kuweka serikali ya Kenya hii mbele. Tuache mambo ya vyama, tuunganishe, tukue pamoja, alafu tusonge mbele, Your Excellency. Your Excellency, mimi naelewa sana wewe pia kando na familia. Your Excellency, umepoteza shujaa. Na Your Excellency, kusema ukweli, na kila mtu anajua hapa, Your Excellency, kama huyu jamaa hangesimama kwa ukweli na kidete, Your Excellency, hata wewe ungezama. Lakini si ni ukweli wa watu wangu? Alisimama kwa ukweli, hakukubali vile mama amesema hapa. Aliona amewekewa bunduki, mtu amepoint bunduki kwake, intimidations, lakini alisimama kwa ukweli, na ndio maana serikali yetu iko hapa. Your Excellency, mimi kama kijana wa Trans Nzoia hii najua ile heshima ambaye unapatia huyu mzee. Mimi sijataka kuongea mambo mengi hapa. I think ama kuomba chochote, lakini ningetaka tu utusaidie kitu moja kama Trans Nzoia hii kwa heshima ya huyu mzee. Your Excellency, mimi ningeomba Your Excellency, na hii nasema kwa roho yangu, Your Excellency, tuko na shida hapa Trans Nzoia. Sitaongea mambo ya mabarabara, Mheshimiwa Bisawa ameongea. Wewe mwenyewe Your Excellency unajua Kenya hii yote kushinda kila mtu. Mimi najua Your Excellency, mabarabara yetu yote zile ziko hapa mbaya, kuanzia hapa kuanza Endebess kila mahali, unaelewa Kenya hii kwa mkono yako. Hata naelewa Your Excellency, utasimama hapa uongee utamke majina ya mabarabara hapa, hata hawa raia wanasema hawa. So Your Excellency, mimi nakuomba tu kitu moja Your Excellency. Tuko na shida ya hospitali. Your Excellency, please. Shida kubwa yetu ya hospitali ya hapa Trans Nzoia ni hospitali. Watu wetu wanaumia sana, Your Excellency. Hii hospitali yetu iko hapa, Your Excellency, tafadhali. Mimi nakuomba kwa heshima, upgrade this hospital ikuwe level 6, ikuwe parastatal. Alafu ile ingine ningependa tuombe governor, ile hospitali ulifunga ufungue. Iran ilikuwa inasaidia watu wetu hapa. Bwana governor, tafadhali. Ulifunga hospitali bila hata public participation, and hakuna kitu inaendelea hapo. Huko chini hata wanaita Shakahola kwa sababu watu wakienda huko wanakufa sana. Mimi nakuomba Your Excellency, tafadhali, mambo ya hospitali tutashukuru sana. Sina maneno mingi ya kusema leo, bali pia nikukushukuru kwa zile mambo umetupatia hapa Your Excellency. Hata ile barabara ya huko kwenda Kapenguria from Maturkan, the contractor ako kwa ground na hiyo barabara inapanuliwa Your Excellency. Tunakushukuru sana, tunakushukuru. Ulitupatia mtoto wetu hapa mmoja kazi juzi ambaye anaitwa Chris Wamalwa, wewe unajua, tunajua unamkumbuka. Na pia vile Mheshimiwa Bisawa amesema hata huyu mama wetu Ann Nakhumicha, Susan Nakhumicha, tunajua utamkumbuka. Your Excellency, nataka nimalizie hapo nikimkaribisha majority leader wangu, lakini pia Your Excellency, nikienda kukaa chini nataka niongeleshe viongozi wetu hapa Trans Nzoia. Trans Nzoia hii imekuwa kaunti ya amani kuanzia kitambo. Mimi naomba kama seneta wenyu ambaye mlichagua na viongozi wenzangu, sisi hatujui ukabila hapa Trans Nzoia. Please, whatever is happening in this county imekuwa vibaya.
It will take us back to clashes. Mimi naomba tukue familia moja, jamii moja, viongozi. Tuache kugawanyisha hawa watu kwa msingi ya kikabila. Na hiyo ndio mambo His Excellency ametukataza. Tunaomba tafadhali tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja, tutembee kama Trans Nzoia moja. Tunaomba. Kwa hayo machache, nataka niseme tena, familia, pole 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 sana. Mama Mary, pole pole sana. Hutulia Msakulu. Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa sasa nimkaribishe Majority Leader wetu, Senator Aaron Cheruiyot. Asante sana.
Thank you, Senator. Your Excellency, the President, Mama Mary, together with your lovely family, the national leadership led by speakers of both houses, Speaker Wetangula and Speaker Kingi, na wananchi wote wa Trans Nzoia, Kiminini hapa, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka Mheshimiwa Rais nitoe rambirambi kwa niaba ya my colleagues senators ambao pengine hawangeweza kufika hapa.
Karibu Your Excellency, lakini nataka niseme baada ya hii, Your Excellency, come back to see us again. Asanteni sana.
Asante sana.
Thank you.
Asante Mheshimiwa.
Pole kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana na asanteni sana kwa kunitambua. Asante sana Bwana Rais, na asanteni sana viongozi wangu. Leo siwezi ongea, asanteni sana.
Asante sana Salasya, Mheshimiwa Salasya.
Your Excellency, naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, Kiambu County. Asante sana, pole kwa familia.
Asante sana Mheshimiwa Kururia.
Mheshimiwa Rais, familia wote, kwa majina yangu naitwa Oscar Sudi, mjumbe wa Kapseret, poleni sana.
Asante sana Mheshimiwa Sudi.
Asante sana waumini wote wakiongozwa na rais wetu, jamii. Mimi naitwa Didmus Wekesa Barasa kutoka Kimilili. Rambirambi zangu tu hapa, na niseme jambo moja kwa Kifaransa. Ekhima enina khumusala niwakilengele wamanya ne likhasi na mwesecha. Na wachakha nekhima nofuna kamasakari wela mwechikhabi.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Si kawaida tuombe vitu fulani kwa mazishi, lakini pia nianze na kukushukuru. We don't take it for granted for you in between your very busy schedule kukuja hapa kujiunga na familia ya Chebukati na kulia na sisi. We've gone through a lot of speeches that were given, and Your Excellency, I can confirm you are a true friend for all the support you've given. Kimaendeleo, Mheshimiwa Rais, barabara ya Tongareni kukuja hapa kwetu Kiminini, umepeana ile amri, the advertisement is out. Phase 1 inafika Sikhendu, phase 2 inaendelea kupita Barberton, iende Saboti mpaka kule Endebess. We say thank you, Your Excellency. Vile vile barabara ya Reselu Eldoret Kitale, hiyo inapita Soi, inapita kwangu pia na Likuyani na Cherengani on the other side. There's been a lot of fatalities in terms of accidents. And you've just confirmed through the ADB funding that tunapata hiyo barabara. Accidents zilikuwa ni nyingi sana. Kupitia kwa hiyo barabara mambo itakuwa sawa. Kurudi hapa kwetu nyumbani. Thank you very much for the big market. The advertisement is out for the modern market over 400 million. We thank you, Your Excellency. Vile vile soko ile ndogo ya Bikeke tunasema asante. Vile vile, Mheshimiwa Rais, we are a country that forgets our heroes very fast. This man lying here was a great man. And I've learned a lot from Chairman Chebukati. Very, very humble. He had his eye on the ball. He delivered what he had to deliver. My request, Your Excellency, we've got Sabata Secondary School. Nitaongea kwa Kiswahili ndio wananchi wajue vile walikuwa wamenituma nimefikisha habari.
Shule hii tuna shida ya shamba, na ningependa kuomba kwa hisani yako Mheshimiwa Rais, if we will get some additional land and we call that school Wafula Chebukati Center of Excellency.
Mheshimiwa Rais, yangu nitasema tu mambo moja mbili kwa ufupi. Your Excellency, the man lying here, tulikuwa na maongezi jana kwa nyumba na tukaongea mambo mingi sana. Your Excellency, tukiwa kwa Senator Cheptumo, nilikuwa nime invite wenzangu tukuje kwa hii mazishi kumsindikisha mzee Chebukati, na nikimweleza mmoja wetu akanieleza huyo mzee aende ajizike. Your Excellency, it was very painful because tukijua ile sacrifice huyu ndugu yetu alichukua kwa hii country, he is a man who have a very decent and respectful send-off. Your Excellency, mimi kwanza nataka nikupongeze na niseme asante kwa ile maneno ulifanya kule jana. Sasa serikali yetu yote iko pamoja, Your Excellency, na hata hawa watu wa Trans Nzoia wengi walifurahia ile mambo ilifanyika jana. Tunakushukuru sana kwa hiyo umoja ya kusukuma serikali. Umewacha mambo yako yote, umeamua kuweka serikali ya Kenya hii mbele. Tuache mambo ya vyama, tuunganishe, tukue pamoja, alafu tusonge mbele, Your Excellency. Your Excellency, mimi naelewa sana wewe pia kando na familia. Your Excellency, umepoteza shujaa. Na Your Excellency, kusema ukweli, na kila mtu anajua hapa, Your Excellency, kama huyu jamaa hangesimama kwa ukweli na kidete, Your Excellency, hata wewe ungezama. Lakini si ni ukweli wa watu wangu? Alisimama kwa ukweli, hakukubali vile mama amesema hapa. Aliona amewekewa bunduki, mtu amepoint bunduki kwake, intimidations, lakini alisimama kwa ukweli, na ndio maana serikali yetu iko hapa. Your Excellency, mimi kama kijana wa Trans Nzoia hii najua ile heshima ambaye unapatia huyu mzee. Mimi sijataka kuongea mambo mengi hapa. I think ama kuomba chochote, lakini ningetaka tu utusaidie kitu moja kama Trans Nzoia hii kwa heshima ya huyu mzee. Your Excellency, mimi ningeomba Your Excellency, na hii nasema kwa roho yangu, Your Excellency, tuko na shida hapa Trans Nzoia. Sitaongea mambo ya mabarabara, Mheshimiwa Bisawa ameongea. Wewe mwenyewe Your Excellency unajua Kenya hii yote kushinda kila mtu. Mimi najua Your Excellency mabarabara yetu yote zile ziko hapa mbaya, kuanzia hapa kuanza Endebess kila mahali, unaelewa Kenya hii kwa mkono yako. Hata naelewa Your Excellency utasimama hapa uongee utamke majina ya mabarabara hapa, hata hawa raia wanasema hawa. So Your Excellency, mimi nakuomba tu kitu moja Your Excellency. Tuko na shida ya hospitali. Your Excellency, please. Shida kubwa yetu ya hospitali ya hapa Trans Nzoia ni hospitali. Watu wetu wanaumia sana, Your Excellency. Hii hospitali yetu iko hapa, Your Excellency, tafadhali. Mimi nakuomba kwa heshima, upgrade this hospital ikuwe level 6, ikuwe parastatal. Alafu ile ingine ningependa tuombe governor, ile hospitali ulifunga ufungue. Iran ilikuwa inasaidia watu yetu hapa. Bwana governor, tafadhali. Ulifunga hospitali bila hata public participation and hakuna kitu inaendelea hapo.
Huko chini hata wanaita Shakahola kwa sababu watu wakienda huko wanakufa sana. Mimi nakuomba Your Excellency, tafadhali mambo ya hospitali tutashukuru sana. Sina maneno mingi ya kusema leo, bali pia nikukushukuru kwa zile mambo umetupatia hapa Your Excellency. Hata ile barabara ya huko kwenda Kapenguria from Maturkan, the contractor ako kwa ground na hiyo barabara inapanuliwa Your Excellency. Tunakushukuru sana, tunakushukuru. Ulitupatia mtoto wetu hapa mmoja kazi juzi ambaye anaitwa Chris Wamalwa, wewe unajua, tunajua unamkumbuka. Na pia vile Mheshimiwa Bisawa amesema hata huyu mama wetu Ann Nakhumicha, Susan Nakhumicha, tunajua utamkumbuka. Your Excellency, nataka nimalizie hapo nikimkaribisha majority leader wangu, lakini pia Your Excellency, nikienda kukaa chini nataka niongeleshe viongozi wetu hapa Trans Nzoia. Trans Nzoia hii imekuwa kaunti ya amani kuanzia kitambo. Mimi naomba kama seneta wenyu ambaye mlichagua na viongozi wenzangu, sisi hatujui ukabila hapa Trans Nzoia. Please, whatever is happening in this county imekuwa vibaya. It will take us back to clashes. Mimi naomba tukue familia moja, jamii moja, viongozi. Tuache kugawanyisha hawa watu kwa msingi ya kikabila. Na hiyo ndio mambo His Excellency ametukataza. Tunaomba tafadhali tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja, tutembee kama Trans Nzoia moja. Tunaomba. Kwa hayo machache, nataka niseme tena, familia, pole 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 sana. Mama Mary, pole pole sana. Hutulia Msakulu. Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa sasa nimkaribishe majority leader wetu Senator Aaron Cheruiyot. Asante sana.
Thank you, Senator. Your Excellency, the President, Mama Mary, together with your lovely family, the national leadership led by speakers of both houses, Speaker Wetangula and Speaker Kingi, na wananchi wote wa Trans Nzoia, Kiminini hapa, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka Mheshimiwa Rais nitoe rambirambi kwa niaba ya my colleagues senators ambao pengine hawangeweza kufika hapa.